Karibu mtazamaji wa MCL Magazetini. Leo ni Oktoba 2 ya mwaka 2017, siku ya Jumatatu. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Utakuwa nami Harriet Makweta. Kama ilivyo ada, tunakuletea uchambuzi wa magazeti yetu ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa kuanza basi, tunakwenda kuungana na mhariri wa habari za biashara Julius Matias ambaye atatuletea kilichomo ndani ya gazeti letu kwa siku ya leo. Karibu.
Baada ya ahadi ya siku mbili tatu, mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari na mwenzake wa Arusha mjini Godbless Lema wametoa video ya ushahidi ya tuhuma za rushwa kwa madiwani 6 waliohama kutoka Chama cha Demokrasia na kujiunga Chama cha Mapinduzi. Lakini habari kubwa nyingine tulionayo katika gazeti la Mwananchi leo ni kauli ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo. Amesema Rais Magufuli atashinda uchaguzi wa mwaka 2020 bila kufanya kampeni. Habari nyingine kubwa ni kauli ya Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Ameshangaa kuendelea kwa mauaji ya vikongwe ambayo kwa wale wahenga watakumbuka miaka kadhaa iliyopita aliwahi kujiuzulu kutokana na mauaji hayo. Kwenye michezo, habari kubwa ni kurudi kileleni kwa wekundu wa Msimbazi, timu ya Simba Sports Club baada ya kuishusha Mtibwa Sukari ya mjini Morogoro.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi, na sasa tunakwenda kuungana na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen Louis Columbia ambaye atatuletea yaliyomo ndani ya gazeti hilo kwa siku ya leo. Karibu.
Leo Jumatatu, gazeti la Thecitizen linapambwa na habari kubwa kuhusu mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na mwenzake wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari walivyowasilisha ushahidi wa namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kinavyohonga madiwani wa chama hicho ili waweze kutimkia kwenye chama hicho tawala. Habari yetu ya pili inahusu namna ambavyo mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma nchini PPRA ilivyobaini madudu katika taratibu za manunuzi, ambapo wakala wa barabara kwenye mikoa ipatayo 8 imebainika kukiuka taratibu za manunuzi kwenye miradi inayokadiriwa kufikia shilingi bilioni 7. Hii ni habari nyingine ambayo inapamba Thecitizen siku ya leo, lakini tuna habari nyingine pia kuhusu kijana mwenye umri wa miaka 35 mkoani Lindi kuhukumiwa miaka 60 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumpa ujauzito binti mwenye umri wa miaka 13. Hizo ni miongoni mwa habari kubwa ambazo zinapatikana kwenye Thecitizen leo, pamoja na habari nyingine kemkem ikiwemo jarida la afya ambalo linatoka kila Jumatatu. Gazeti la Thecitizen limesheheni hii leo, na mtazamaji unaweza kupata nakala yako ili uweze kujisomea kwa undani kabisa habari ambazo zimechambuliwa kwa kina.
Na kabla ya kufunga dimba na gazeti la Mwanaspoti, tupate tangazo.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Na baada ya kupata tangazo hilo, moja kwa moja tuungane na mhariri wa gazeti la Mwanaspoti Joseph Damas ambaye anatueleza kilichopo kwa siku ya leo.
Katika gazeti lako Mwanaspoti leo kuna habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa kama ambavyo ni desturi yake. Hapa nyumbani, klabu ya Simba imerejea kileleni mwa msimamo baada ya kuiangamiza chama la wana kule mjini Shinyanga. Mwanaspoti itakupa kila kilichotokea ndani ya dakika 90, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Striker wake Emmanuel Okwi anaendelea kuweka rekodi za kutisha tu katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ni rekodi gani? Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kule Ulaya, Arsenal wanaanza safari ya kurejea kwenye anga za juu baada ya jana kuchomoza na ushindi. Mwanaspoti itakupa kwa undani nini kimetokea kwenye mchezo huo. Jose Mourinho ameanza kuogopa. Mwanaspoti itakueleza ni nini ambacho kinamkabili Jose Mourinho kwa sasa pale Old Trafford. Kwa hayo na mengine mengi, hakikisha unapata nakala yako.
Hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kuweza kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, usiache kutembelea meza mbalimbali, lakini usiache kupita katika mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti haya uweze kupata taarifa mbalimbali zitakazojiri kwa siku ya leo. Usiache kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata matukio zaidi siku za mbeleni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.